Utumizi wa madoli kama njia ya kuwavutia wateja haswa wanaonunua nguo ni jambo lililoenea hapa nchini. Hata hivyo, kumekuwa na mdahalo tata kuhusu utumizi wa madoli hayo maalum ya kuuza nguo, kama Tobias Chanji anavyotuarifu kutoka Pwani.
Utayaona yakiwa yamesimamishwa kila palipo maduka ya biashara. Yamo katika kimo tofauti na umbo tofauti. Hii imekusudiwa uwezekano wa kuvishwa nguo za jinsia zote. Karibu katika dunia ya madoli. Katika mji wa Diani, takriban maduka yote ya nguo yana madoli, na japo kadhaa ni ya umbo la kiume, mengi ni ya kike, na hivyo kuwa na mvuto sana haswa kwa wanaume, kama anavyosema Joyce Kamau ambaye ni mwenye duka la Nimo Joy linalouza nguo.
Sometimes men find them very attractive to start with. So once we display a dress on a mannequin, they buy them faster than just a normal display.
Anasema kuwa madoli haya yanaonyesha urembo,
They really like it. And I will say the percentage of my customer, 20% or 25% is men, because they admire, they want to see how a woman will look in the dresses they're buying. Yeah.
lakini wakati mwingine maudhi hutokea zaidi wakati hayajavishwa.
There are some occasions when I find my men customers coming to comment inside my shop that I should dress them, because when they are naked, actually they look like just a woman who is undressed.
Yeah, wanaume pia wanatamani. Saa zingine ukivua nguo unasikia wakipiga kelele, wa valisha nguo, wache kauchi, ni kama inawavutia sana. Saa zingine wakipita wanakuja wanashika, wanasema hii iko vizuri, iko smart. Yeah.
Muuzaji mwingine anatuelezea kule ambako madoli haya hununuliwa.
Soko ziko aina mbalimbali, kuna zingine tunazifata hadi Kampala, zingine tunatoa hapa hapa kwetu Nairobi, lakini miundo yake huwa iko tofauti kulingana na quality.
Na japo mengi ni ya rangi nyeupe au waridi, kuna rangi nyingine kama vile nyeusi.
Weusi wapo, ingawaje wakati mwingi wale weusi huwa hawana mvuto.
Tukataka maoni ya walionyoshewa kidole, yani wanaume.
Kuumbwa zimeumbwa, Zimechongwa vizuri. At least ni rahisi kuona nguo ambayo ile umeipendelea, unaiona venye inakaa, na hata kama nikutaka kununulia mchumba wako utaiona venye inakaa na itakufurahisha pia.
Ni baadhi tu ya maoni ya wananchi kuhusiana na utumizi wa doli. Na ikiwa utataka kununua nguo, hakikisha kuwa haupunji fedha zako. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.